Ndugu yangu Mzenji, sema thank you Mr. Mzenji.
Thank you, Shem darling.
Jamani, atakuja kutuchukulia wanawake zetu.
Maua.
Mzenji. Wale Mzenji jana kanipa zawadi ya BMW na kwa kazi kubwa tulioifanya, mimi nimemzawadia mke wangu, nitafanyaje bana? Kizuri. Funguo yake hapa bia. Haya. Haya ndo mambo ya uhanango bin Makwakwa. Ukisikia uhanango bin Makwakwa ndo huu. Lakini nashukuru sana Musa Mzenji, rais wa Dar City, kwa BMW. It's very expensive. Maisha ni mazuri. Malubi, isikuchanganye ndugu yangu. Bonyeza hapo.
Inanichanganya gia zake.
Bonyeza hapo. Umeona hicho pembeni, cha pembeni hicho.
Wapi? Hiki.
Unabonyeza ndo unapeleka sasa kwenye drive. Bonyeza afu rudisha nyuma.
Ah.
Bonyeza, shikilia, bonyeza afu tayari. Tayari.
Oh. Mambo ya BMW.
Ni mambo mapya BMW. Bye mke wangu. Salimia site. Thank you.
On to the next one ni video ambayo umetoka kuitazama hapo, ni video ikimuonesha star muziki kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava na mtangazaji kutokea kwenye media ya Wasafi. Ni hapa tunamzungumzia Baba Levo, BAB Evo Levo Bar, akiwa anafurahia mafanikio ama akiwa anafurahia zawadi ambayo amezawadiwa na bosi wake, kwa maana ya tajiri ambaye amemzawadia gari ya aina ya BMW. Bosi wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Mzenji Mpemba, ambaye ni rais wa timu ya Dar City Basketball, ambayo ndo yeye ndo rais, alimzawadia Baba Levo gari hiyo ambayo nimekuambia hapo, hiyo ambayo unaitoka kuitazama hapo, na kisha Baba Levo kuweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshukuru bosi wake huyo kwa kuweza kumzawadia gari hiyo. Lakini pia cha kushangaza zaidi ama kitu ambacho pekee tunaweza tukakisema hapa ni huu upendo uliopitiliza kabisa, upendo wa Baba Levo kwenda kwa mke wake. So mara baada ya yeye kuweza kuzawadiwa gari hiyo, akaweza kumzawadia na yeye moja kwa moja, ama akaweza kumpa mke wake gari hiyo ya BMW. Kama ambavyo unataka kuitazama hapo, ni Baba Levo akimkabidhi mke wake funguo ya gari hiyo ambayo yeye amezawadiwa na bosi wake. And of course ni gari fulani hivi yenye gharama kiasi. So yeye kapewa zawadi, lakini pia na yeye akaona sio mbaya, wacha ni bless mke wangu kuweza kumpa gari hiyo ya BMW ambayo kama unataka kuitazama hapo. And of course mke naye pia anashukuru kwa kuweza kupewa zawadi hiyo na mume wake Mama Ruby. And of course ni miongoni mwa couple ambazo tumekuwa tukizifuatilia sana. Ni couple ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana, haswa kwa upande wa Baba Levo. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanawasifia sana wake zake. Of course anamkubali sana mke wake, na kama tunavyofahamu kwamba saizi Baba Levo yupo na ujenzi, anapromosha mjengo wake ama gorofa lake. Sasa tumekuwa tukimuona mara kadhaa Mama Ruby akiwa iko site na mume wake wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa ili kuweza kukamilisha mipango yao ama nyumba yao ambayo wako kwenye ujenzi kwa sasa hivi. Sasa nikuulize swali wewe mtazamaji wa Wabobezi TV, unaweza kutoa zawadi ambayo wewe umepewa? Kwa mfano, let's say umepewa zawadi na bosi wako ama na rafiki yako, then wewe ukaichukua ile zawadi kwenda kuipeleka sehemu. Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia swali lingine la pili, je, ni sahihi kutoa zawadi ambayo wewe pia umepewa? Kwa maana ya kwamba ni sahihi kumzawadia mtu zawadi ambayo wewe umezawadiwa pia? Hilo ni swali ambalo unaweza ka drop comment yako kupitia Wabobezi TV hapa YouTube, lakini pia Instagram, kwenye upande wetu wa Instagram kadondosha comment yako. Lakini pia cha msingi ni wewe kuweza kutufollow, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kuzipata taarifa. Jibu swali hilo ambalo nimekuachia hapo, lakini uwe wa kwanza kuendelea kuzipata kila update ambazo nakuwa nakuletea hapa hapa ndani ya Wabobezi TV.